Mtazamaji wa Matiya TV, ni matumaini yangu hujambo na ni buheri wa afya. Karibu katika habari na matukio mbalimbali. Jina langu ni Yasinta Lisu. Wanajeshi wanne wa nchini Cameroon wamehukumiwa kifungo cha miaka 10 jela kutokana na jukumu lao katika mauaji ya wanawake wawili na watoto wawili mwaka 2015. Mauaji hayo yalinaswa kwenye kanda ya video ambayo ilisambazwa mtandaoni mwaka 2018 ikionyesha jinsi wahasiriwa walivyofungwa macho na kupigwa risasi. Serikali awali ilikana na kusema video hiyo ni taarifa gushi, lakini baadaye ikawakamata wanajeshi 7. Uchunguzi uliofanyika uliangazia kisa hicho ulionyesha kilichotokea katika kijiji kimoja cha mbali kaskazini mwa Cameroon. Katika video hiyo maafisa wanaonekana wakiwatuhumu wanawake hao kwa kujihusisha na Boko Haram, kundi la wanamgambo wa Kiislamu ambalo mashambulio yake katika nchi jirani ya Nigeria yamesambaa na kuvuka mipaka. Wahasiriwa hao miongoni mwao akiwemo mtoto mchanga aliyekuwa amefungwa mdomo na mmoja wa wanawake hao walitembezwa kwenye barabara ya vumbi huku akiwa amefungwa macho kwa kitambaa na kisha kupigwa risasi mara 22. 7 kati ya wale walioshtakiwa katika mahakama kuu ya kijeshi mji mkuu wa Cameroon waliondolewa mashtaka. Maafisa wanne walihukumiwa kifungo cha miaka 10 jela kwa kutekeleza mauaji ama kushirikiana kufanya uhalifu, huku afisa watano wakipokea kifungo cha miaka 2 kwa kurekodi kanda ya video ya tukio hilo na kuisambaza. Uchunguzi zaidi uliofanyika na kuzua gumzo kimataifa, huku baadhi ya watu wakieleza masikitiko yao kwenye mtandao wa Twitter. Taarifa hiyo iliwafikia mamilioni ya watazamaji mitandaoni. Nchi ilipatwa na mshangao wakati video hiyo ilipotolewa mara ya kwanza mwaka 2018, lakini serikali ilipuuzia mbali. Awali msemaji wa serikali alisema video hiyo ilirekodiwa nchini Mali na sare za kijeshi zilizoonyeshwa kwenye video hiyo sizo zile zinazotumiwa na wanajeshi wa nchi hiyo katika eneo hilo la Cameroon. Lakini ushahidi uliendelea kutolewa, hali ambayo ilifanya kuwa vigumu kufichika. Ni nadra sana kwa wanajeshi kufungwa kuua raia nchini Cameroon, lakini ilishawahi kufanyika tena. Wanajeshi watatu kwa sasa wanahudumia kifungo jela kwa kuwaua watu 13 katika eneo la kaskazini magharibi mwa nchi hiyo ambako majeshi yanakabiliana na makundi yanayotaka kujitenga. Kifungo cha miaka 10 huenda kikaonekana adhabu ndogo, lakini inaendana na visa kama hivyo. Urefu wa kifungo huamuliwa na jaji, mazingira ya uhalifu uliyoyafanya na tafsiri ya kisheria. Mtazamaji Matiya TV, hizi ni habari na matukio mbalimbali. Tafadhali endelea kutufuatilia kupata taarifa mbalimbali. Jina langu ni Yasinta Lisu na hii ni Matiya TV.
Usisahau kusubscribe channel yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.